The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 28 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kabiliana na juhudi zao. Kabiliana na juhudi zao. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini twanena hekima miongoni mwao walio wakamilifu, lakini si hekima ya ulimwengu huu, wala ya wakuu wa ulimwengu huu wanaobatilika. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema ni muhimu kulifahamu neno zaidi na kuliruhusu likae ndani yako kwa wingi. Hili ni jambo la muhimu kwa sababu tuko katika siku za mwisho na baadhi ya watu binafsi na vikundi vimekuja na mbinu mbovu za kusababisha maumivu, za kusababisha magumu, za kusababisha yasiyoelezeka, za kusababisha njaa, za kusababisha uharibifu usio na kifani na kifo katika ulimwengu. Lakini kwa neno ndani ya moyo wako na midomoni mwako unaweza kupinga juhudi zao na kuziharibu. Haleluya. Soma aya yetu ya ufunguzi katika tafasiri ifuatayo, katika tafasiri iitwayo Amplified Classic. Inasema hivi: tunapokuwa miongoni mwa watu wazima, tunaachilia hekima ya juu zaidi, ujuzi wa mpango wa kiungu uliokuwa umefichwa hapo awali, lakini kwa kweli sio hekima ya wakati huu wa sasa au ya ulimwengu huu wa viongozi na watawala wa nyakati hizi wanaoangamizwa na walio wa kupita. Mchungaji anaendelea kwa kusema, tambua kwamba kutokana na kunena hekima, yani kunena neno, adui anafadhaika, mipango yake inavurugika na kubatilika. Mungu hafanyi hivyo kutoka mbinguni, hapana, hufanyika kupitia sisi. Sisi ni shoka na silaha zake za vita. Hii ni Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ukiwa katika kujadili matendo na shughuli za watu waovu na wasio na akili, mabwana wanyonyaji wanaotaka kuwaweka watu na mataifa katika utumwa, wewe tangaza tu kile ambacho neno linasema kuhusiana nao. Neno linasema walishapangiwa kushindwa. Tamka kweli kuhusiana na kushindwa kwao. Haleluya. Tangaza kwamba katikati ya ajenda zao mbovu hawapati nafasi, hawapati maendeleo na hawafanikiwi katika kuliangusha kanisa na watu wa Mungu. Aliye mkuu zaidi anaishi ndani yetu. Kwa hiyo njama ovu za shetani na makundi yake Ya uovu zimeshapangiwa kunyauka na kuangamia, wakati sisi kanisa tunatembea katika ushindi. Haleluya! Mchungaji anamalizia kwa kusema, kumbuka kwamba katika nyakati hizi za kanisa Mungu hajatunuku mamlaka ya kutawala dunia juu ya muundo wowote wa kiserikali, kikundi au watu binafsi. Ni yale tu sisi kanisa tunayoruhusu yatakayotimia. Kazi na wajibu wetu ni kuyaleta mapenzi yake Baba. Kwa hiyo katika maombi na kwa maneno yako sababisha na timiza mapenzi ya Baba hapa duniani. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, haki yako na amani yako vinatawala katika mataifa ya ulimwengu leo. Wema wako unasikika, unaonekana na kuleta mguso kwa watu wote, kwa maana dunia imejaa wema wako. Matendo yote ya adui yamezuiliwa na watu wenye akili potovu hawataweza kusonga mbele zaidi. Tunatawala kwa njia ya Kristo katika dunia yote. Haki yake inafunika mioyo ya watu. Amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5, Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hadi wa 37. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, tutasoma Luka sura ya 22 mstari wa 66 na Luka sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 25 na Samueli wa pili sura ya kwanza hadi sura ya 3. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9 na Zaburi sura ya 137 hadi sura ya 138. Umebarikiwa sana. Haleluya.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa.